Ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media, karibu tena siku nyingine njema kabisa ambayo tunaangazia zile taarifa ambazo zimeweza ku make headline kuna kwa mitandao ya kijamii. Kipi ambacho kimekuwa ni story sana kinazungumzwa, basi kwa undani wa taarifa hizo unaweza kujipatia kupitia Bio Media. Usipange kukosa kusubscribe kama bado, gusa alama ya kengele alafu tusonge mbele. Official Rose D kama kawaida, niko hapa ili nikuhabarishe. Bwana, mwanadada Mange ametoboa siri, kumbe Zuchu na Nandy ni waongo, hawakuwa na bifu, walitengeneza ugomvi ili kutafuta kiki. Bana, pengine hujajua hili kwa undani, endelea kutizama Bio Media mpaka tamati, ambako hii pia imekuwa ni story kiukweli ya moto sana, gumzo mitandaoni kwa sasa. Video clip ambayo iliweza kusambaa sasa inamuonyesha bidada Zuchu na Nandy wakiwa pamoja tena studio. Wakiwa wanaongoja waume zao. Hapa ni bwana mkubwa Billnass pamoja na Diamondplatnumz wakiwa wanarekodi. Kwa upande wa Zuchu alikuwa akimlinda mumewe Diamond. Kwa upande wa Nandy anamlinda mumewe Billnass kwenye video hiyo. Sasa amesikika Ommy Dimpoz ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Diamond akimwambia Diamond na Billnass kuwa wana kazi kweli kweli, ndio maana yeye hataki kuoa, maana ukioa unanyimwa uhuru, na ndo kama vile kile kilichokuwa kinaonekana kwa Nandy pamoja na Zuchu kwamba walikaa studio tena usiku wa manane wakiwasubiri waume zao. Sasa hilo sio tukio ambalo limewashangaza mashabiki, hapana. Maana ni kawaida abiria kuchunga mzigo wako, lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza sasa ni kile cha Nandy pamoja na Zuchu ambao maneno yalizuka mitandaoni kwamba wana bifu ambalo lilikuwa likiendelea kati ya bidada Zuchu na Nandy, kwamba toka juzi wametambulishwa, toka Zuchu ametambulishwa WCB Wasafi, amekuwa akihusishwa sana katika bifu na mwanadada Nandy, na wengi walisema kuwa Diamond alimleta Zuchu pale Wasafi ili kumpoteza Nandy, maana Nandy alikuwa anakuja kwa kasi sana kiasi kwamba ilikuwa ikimtisha Diamond, na kama tunavyofahamu kwenye industry ya music bwana, wa Bongo Flava huwa Diamond hapendi sana mtu kumpita. Kwa hiyo aliweza kumtambulisha Zuchu, lengo lake kumpoteza Nandy. Ndio maana basi Nandy na Zuchu waliingia katika bifu kubwa sana kipindi fulani hivi kwenye masuala ya vyama. Walijaribu kupatanishwa kama walionyesha kuwa pamoja mpaka kupiga picha za pamoja na mambo mengine, lakini baada ya kutoka hapo kila mtu aliendelea na maisha yake. Bifu lao likawa limeendelea kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Sasa kitendo bana cha jana kuonyeshwa wakiwa pamoja tena wakiwa na furaha kubwa kama hawakuwahi kuwa na ugomvi, kiukweli maneno yamekuwa mengi mitandaoni sana sana sana. Watu wamekuwa wakijiuliza lile bifu lao limekwisha au ilikuwa kuwaje, na kama limekwisha mbona mashabiki hawajui kitu? Basi ndo ikawa hivyo tena. Mbaya zaidi Diamond alikuwepo, kwa maana yeye ndo alianzisha hilo bifu lao ili kumpoteza Nandy. Basi ikaishia hivyo, kwa maana ya kwamba mashabiki walibaki dilema sasa bila kujua kwa nini ama imekuwa kuwaje, mbona tena wapo karibu Nandy na Zuchu, lile bifu lao la wakati ule kubwa lilienda wapi, liliishia wapi? Sasa mambo kama hayo. So kitu ambacho kinaendelea kujadiliwa bila majibu ni kwamba imekuwa kwaje kwa upande wa Zuchu na Diamondplatnumz. Lakini sasa Mange akawa ameingilia sakata hili na kuweza kujibu kabisa kwa uzuri kabisa kufuatia hili. Akaandika katika jukwaa lake la Mange Kimambi hapo kufuatia sakata la Zuchu na Nandy kwamba hawakuwa na bifu. So iko hivi, anasema msichokijua kuhusu Zuchu na Nandy ni kwamba lile bifu lao lilitengenezwa tu mtandaoni ili kujipatia umaarufu, maana kiukweli mziki wa bongo umekuwa ukiendeshwa sana kwa kiki na mabifu yasiyo na maana yoyote. Ndio maana waliamua kutengeneza bifu ili waweze kujipatia umaarufu, lakini kwa vile wabongo walishtuka kuona ile bifu lao lilikuwa ni la kutengeneza, wakaona basi wapatane ili waweze kufanya kazi na wasipoteze muda. Lakini kiukweli ni kwamba walitengeneza ugomvi ili waweze kutrendi na kuzungumziwa mitandaoni. Hakukuwa na ugomvi wa aina yoyote. Kama kungekuwa na ugomvi kati ya Zuchu na Nandy, basi kiukweli wasingeweza kuwa karibu vile wakicheka vile, maana sisi wanawake tunajijua, mtu akikuuzi especially mwanamke mwenzio ni ngumu sana kuwa karibu naye kivile. Hayo ndiyo maneno ambayo mwanadada Mange sasa aliweza kuyaandika akitusanua katika la Zuchu na Nandy limekaaje kupitia Mange Kimambi hapo.
Bana, hakukuwa na bifu, walitengeneza yote kwa yote na kutafuta kiki na kuendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Nini maoni yako mtazamaji wa Bio Media kufuatia ile video ya Zuchu na Nandy? Kama uliiona fulani hivi, unaamini Zuchu na Nandy walikuwa na bifu kweli au unaunga mkono kile alichokisema mwanadada Mange kupitia Mange Kimambi hapo kwamba ni waongo, walitengeneza bifu ili wa trendi? Comment section, andika ujumbe wako tuweze kupitia kwa uzuri kabisa.